Wa Shauri Jema TV, mimi Julius Rweyangura niko katika kituo cha sala Padre Pio au Mtakatifu Damiano Msimbazi Shiraini, ambapo ndipo makao makuu ya Kapuchini nchini Tanzania, na kwa leo ni siku maalum pekee ya Bikira Maria. Mbele yetu yupo dada Fortunata Masaka, lakini yeye ni mwenyekiti wa Rosari Hai Jimbo Kuu la Dar es Salaam na makamu mwenyekiti taifa Rosari Hai. Anayo ya kutueleza kuhusiana na siku kuu ya leo ya mama yetu Bikira Maria, ambayo kwa namna ya pekee wanautume wa Rosari Hai wamekuwepo hapa kwa ajili ya semina na mafungo pamoja na adhimisho la misa na kuhitimisha hiyo kwenye mida ya saa 8. Yeye atatueleza ni namna gani wamejipanga na kwa namna ya pekee wameweza kuwa pamoja katika kusherekea sikukuu ya leo, na sisi wote tupokee kama zawadi kwa mama yetu Bikira Maria kutoka kwa wanautume wa Rosari Hai. Ndani yake kuna chama ambacho kimeanza kuzaliwa lakini kiko kwa ngazi ya familia, kwa hivyo atatueleza. Karibu dada Fortunata Masaka, mwenyekiti wa Rosari Hai Jimbo, ili uweze kutuinjirisha kwa namna ya utume huu ambao umekuwa nao siku nyingi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Siku hii ya leo tarehe 13 Julai tunaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria Rosa Mystica, waridi lenye fumbo, ambaye huyu ni mama aliyetokea kule Montichiari, Italia mwaka 1947 kwa tokeo wa Pierina Gilli, ambapo alitokea akatoa ujumbe wake maneno makubwa matatu akisema sala, toba, malipizi, akiwa na panga tatu kifuani pamoja. Baadaye akatokewa tena akiwa na mawaridi matatu katika kifua chake Mama Maria, waridi jekundu, waridi jeupe na waridi la njano. Kwa hivyo ujumbe wake hasa mkubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuombea utakatifu wa mapadri na watawa. Tuwaombee kwa sababu hawa ndio wanaolitunza vema kanisa, na vile vile kuombea miito ya upadri na utawa iweze kuchipua na kustawi katika familia. Kwa hivyo leo tulikusanyika hapa tukiadhimisha sikukuu yake hii ya Maria Rosa Mystica, ambapo katika matokeo yake alivyoendelea kutokea, aliendelea kumtokea huyu Pierina Gilli, akasisitiza kwamba tuwe na sala kila tarehe 1 mpaka 12 za mwezi, siku 12 za kwanza za mwezi tusali kwa ajili ya kuombea mapadri na watawa, na tarehe 13 iwe ni siku ya Rosa Mystica kila mwezi. Kwa hiyo tumekuwa tukisali hivyo, lakini kilele chake inakuwa sikukuu yake ni siku ya leo tarehe 13 Julai. Lakini vile vile ujumbe mwingine aliotoa mama tarehe 13 Oktoba pia iwe ni siku maalumu kwa Maria Rosa Mystica. Na siku nyingine ni tarehe 8 Desemba saa 6 mchana Mama Maria Rosa Mystica alisema pia iwe ni saa ya huruma, kuomba huruma kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaenda kanisani akasali muda huo tarehe 8 Desemba saa 6 mchana, ni saa ya kuomba huruma na toba kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo leo tulikuwa tumekusanyika hapa wanachama wa chama hiki cha Rosa Mystica ambacho kinalelewa ndani ya utume wa Rosari Hai. Kwa hiyo wanachama wengi walikuwa ni wana Rosari Hai na wana Rosa Mystica wengine ambao bado chama kiko katika ngazi ya familia kama alivyosema ndugu mtangazaji. Kwa hivyo tarehe ya leo ni kwa ulimwengu mzima, sio kijimbo tu, bali ni ulimwengu mzima tunaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria waridi lenye fumbo. Lakini vile vile leo tunakumbuka pia tokeo la tatu la Bikira Maria pale Fatima. Alitokea pia tarehe ya leo akiwa na ujumbe wake pia wa kuheshimu ibada ya moyo safi wa Bikira Maria, kuheshimu Jumamosi ya kwanza ya mwezi kwa kuyashika yale yote aliyoyaagiza, kufanya toba, kusali, kukomunika na kupokea komunyo ya malipizi. Kwa ujumbe mkubwa sana wa Maria Rosa Mystica ni sala, toba, malipizi.
Kuwa na sala ya moyo, sala ya ukimya, sala ya tafakari na kufanya toba pamoja na malipizi. Malipizi hayo unaweza ukayafanya, lakini toba pia vile vile unaweza ukaifanya wewe mwenyewe kwa kujinyima, kujitesa na kufanya kuacha vitu ambavyo huvipendi na kujikania starehe na vionjo mbalimbali ambavyo vinatupotezea sana muda wetu. Kwa hata leo hapa tumefanya hayo yote, tumefanya toba, watu wameungama, mapadri walikuwepo wachache, baadaye wakaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya toba, watu wameungama, wamejitakasa. Tumefanya maandamano kutembea na Bikira Maria waridi lenye fumbo mpaka kwenye groto ya Bikira Maria wa Fatima pale parokiani, na tukarudi tena tukiwa tunamshangilia na kuimba na kubeba mawaridi na maua mpaka kanisani, tukahitimisha kwa misa takatifu na baadaye chakula cha pamoja kama ilivyo sherehe. Kwa hivyo tumetekeleza ujumbe wa Mama Maria Rosa Mystica, waridi lenye fumbo, kuitolea tarehe ya 13 Julai kuwa ni kilele cha ibada ya kuombea watawa na mapadri. Kwa hivyo tunaendelea tena mwezi ujao, tunarudi katika utaratibu ule ule, siku 12 za kwanza za mwezi tunasali sala za Maria Rosa Mystica ambayo ni rozari ya mateso saba ya Bikira Maria, tukitafakari yale mateso saba ya Bikira Maria na tukisali sala za Rosa Mystica kwa ajili ya kuombea utakatifu wa mapadri na watawa ili miito yao iweze kulifaa kanisa na Mwenyezi Mungu.
Na mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, tumepata kuinjilishwa kutoka kwake dada Fortunata Masaka kwa namna ya utume. Tumesikia sote na kila mmoja anakaribishwa kujiunga na utume wa Rozari Hai ili wote tuweze kuwa katika njia moja ya kuelekea mbinguni. Kutoka katika kituo hiki cha Mtakatifu Padre Pio au Santi Damiano Msimbazi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mimi ni Julius Rweyangula, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kuruka katika hii chaneli yetu ya Shauri Jema TV. Tumsifu Yesu Kristo. Dada Fortu, amani na salama.
Milele amina. Kaka Julius. Amani na salama.